Kashakwambia kampenda.
Oh, ogopi.
They look good together lakini.
Garabi, Golden Girl nani?
Eh?
Golden Girl ni nani? Gotta be.
I wish awe Janet kwa sababu Janet amewashia taa tokea mwanzo na Golden Girl yeye hajahangaika na Mr.
Yes.
Right.
Sio huyu. Tunaomba basi tumuulize Mr. Right, afu Golden Girl tutakuja kumtaja baadaye.
Sawa.
Mr. Right.
Naam.
Wakati umeingia kuna msichana ambaye umemuona na macho yako alionyesha kwamba unampenda, lakini kwa bahati mbaya yule msichana kuanzia taa ya kwanza mpaka sasa hivi yeye hajavutiwa na wewe wala hajashtuka chochote na wala hajakuashia taa.
Yes.
Lakini Janet yeye ndo ameonyesha kukupenda na mpaka sasa hivi yuko na wewe hapa na amewasha taa mpaka mwisho. Je, utapendelea kupambana na yule msichana ambaye ulikuwa umemuona toka mwanzo ambaye ni Golden Girl au utaendelea na Janet?
Nadhani kwanza nimshukuru sana Janet kwa moyo wake wa upendo. Anaonekana kiasi gani amevutiwa na mimi, amependezwa kuwa na mimi. So yule ambaye ataonyesha maumivu pindi pale ambapo una maumivu, huyu atakuwa ni mtu ambaye unaweza kwenda naye kwenye safari yoyote, sababu atakuhurumia. Ila yule ambao utampenda kwa macho ya kawaida ila asionyeshe chochote, atakuwa na faida.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba
Penzi paja. We uogopi?
Sijamaliza. Naomba niseme kitu kimoja. Janet ni msichana mzuri sana, ana kila sifa zote. Hata akipita sehemu yoyote, mwanaume yoyote akimtizama tu lazima kama amevaa miwani atavua kidogo amwangalie, cause ni mzuri. So
Piga kelele.
tunaomba tumpe mamlaka Mr. Right kuwatangaza Mr. and Mrs. Right.
Kwa mamlaka nilionayo naomba nitangaze kwamba kwa mara ya pili toka tumeanza episode ya leo, ukimwacha Bwana Zompa aliondoka na Lisa, safari hii bwana tumempata Mr. and Mrs.
Right!
Yaani ameua, ameua, ameua.
Pigeni makofi basi. Bro, kumbatia. Kumbatia, kumbatia bro.
Yeah. Kumbatia mrembo. Hey! Okay.
Makofi.